Yes, hello, hello Tanzania, East Africa and all over the world. This is Tupo Digital. Sisi tunaunguruma kutoka hapa kuja kwenye kifaa chako popote pale ulipo katika engo ya ulimwengu huu, iwe ni pande zote nane za dunia, iwe ni South Africa, iwe ni United Kingdom, iwe ni Argentina, iwe ni Australia, kote huko, hata kama ni Senegali, sisi kote twakufikia bila visa. Sasa kama kawaida ni siku nyingine tena, mwezi mtukufu Ramadhani, mwezi ule wa toba, bado tunakupitisha katika habari zile ambazo tunaamini zitakufundisha and of course zitakuelimisha kama sio kukujenga. Sasa leo hii tunakwenda kumtazama Bwana Martin Cooper, huyu akiwa ni mgunduzi wa kwanza wa simu katika ulimwengu huu wa Musa. Ilikuwa ni Aprili 3 mwaka 1973. Mhandisi wa kampuni ya Motorola anafahamika kama Bwana Martin Cooper au wengine wanamuita baba wa simu za mkononi. Ndio mara ya kwanza alifanya maongezi ya simu. Simu hiyo ilitengenezwa kati ya mwaka 1972 na 1973 na timu iliongozwa na Bwana Martin mwenyewe. Sasa simu hii ilikuwa na uzito wa zaidi ya kilo 1 na simu hii ilikuwa inakulazimu uichaji zaidi ya saa 10 na ilikuwa haina uwezo wa kusurvive na betri kwa zaidi ya dakika 25 za kuzungumza. Yaani ni ile like kama mshikaji wangu anatoka, mwanangu kama unatokea Dar hivi unaenda kule Arusha, alafu unahitaji kwenda kukutana na mwenyeji wako umfahamu, na wala hakujui na wala location ambayo unatarajiwa kufika huifahamu. Kwa hiyo inabidi ufanye mawasiliano. Yaani ni ile like kwa mfano kama sasa hivi unaweza ukatia smartphone yako chaji fresh ukaenda mpaka Arusha ukatoboa kwa siku nzima, au ukachaji kiswaswadu kutokea zako Dar pale stendi ya Magufuli mpaka Arusha ukawa umefika na simu yako kiswaswadu bado kikiwa na chaji. Sasa simu hii hapa ya kwanza ya Motorola ilikuwa ina uwezo wa kuhifadhi chaji kwa dakika 25 pekee. Yaani ni ile like unatoka zako hapa labda stendi ya Magufuli unaenda zako Mbeya Uyole, umefika hapo njia panda umefika zako njia panda Segerea hapo chali chaji hakuna. Sasa basi, wakati huo alikuwa akifanya kazi katika kampuni ya Motorola akiongoza timu ya wabunifu na wahandisi ambao walikuwa wakishiriki katika mbio za haraka za kuja na teknolojia ya kwanza ya kuweza kuleta mawasiliano ya simu duniani. Sasa basi, kampuni hiyo ilikuwa imewekeza zaidi ya mamilioni ya dola za Kimarekani katika mradi huo ikiwa na lengo la kuwashinda mahasimu wao wengine. Unajua kipindi hicho miaka ya nyuma huko kulikuwa kuna kampuni ya kimawasiliano ya Marekani ambayo ilifahamika kama Bell, kampuni ambayo ilitawala ile himaya ya mawasiliano kutokea pale nchini Marekani kwa zaidi ya karne moja tangu kuanzishwa kwake ilikuwa ni mwaka 1977. Sasa wahandisi wa Bell walikuwa na wazo la kwanza la mfumo wa simu baada ya vita vya pili vya dunia, na kufikia mwishoni mwa mwaka 1960 walikuwa wamechukua simu, walikuwa na uwezo wa kutengeneza simu ambazo ziko installed, yani zimeshikana na kwenye magari kule, kutokana na aina ya ukubwa wa betri waliokuwa wakihitaji. Lakini Bwana Cooper huyu mwenyewe ambaye mmiliki wa Motorola ambaye ndio wa kwanza kuja kuleta simu mwaka 1972 na 73 hapo katikati, yeye akaona hapa, hebu ngoja nije na kitu kwanza cha ziada, ambapo mwishoni mwa mwaka 1972 aliamua kutengeneza kifaa ambacho kina uwezo wa kutumika popote. Ikumbuke kwamba hawa teknolojia ya Bell walikuwa wanatengeneza simu ambazo zipo pale kwenye gari tu, yani ukitaka kuwasiliana like inabidi ukae pale pale kwenye gari. Sasa jamaa alichokifanya sasa, yeye alikusanya wataalamu kutoka semiconductors, transistors pamoja na vichungi na antena ambavyo walifanya kazi kwa siku nzima kwa muda wa miezi mitatu consecutively bila kulala. Sasa kufikia mwezi Machi walikuwa wamevunja rekodi na wakizindua kitu kinafahamika kama Dynatac Dynamic Adaptive Total Area Coverage, ikiwa ni simu ya kwanza kabisa kugundulika mwaka 1973. Sasa Bwana Cooper yeye kwa mara ya kwanza akizungumza kwenye simu anasema, tukimnukuu hapa, anasema kwa hiyo hapa nimesimama kwenye 6th Avenue, ile ilikuwa ni huko New York Marekani, na ikanijia ikabidi nimpigie simu mwenzangu wa Bell System. Huyu mwenzake wa Bell System anafahamika kama Dr. Joel Engel, ambaye huyu ni yule ambaye wagunduzi wa kwanza Wa simu yani ambao walikuwa wakishikilia masuala ya kimawasiliano pale nchini Marekani katika miaka 1800 huko. Sasa bwana Dr. Angel anamjibu anasema, bwana Martin Cooper anasema, nikasema Joel, huyu ni Martin Cooper. Ninazungumza nawe kwenye simu ya mkononi, lakini simu halisi ya mkononi ya kibinafsi ambayo ina uwezo wa kubebeka. Kulikuwa na ukimya kidogo upande wa pili wa mstari, nadhani alikuwa akisaga meno. Yaani huyu ni bwana Dr. Angel ambaye yeye alipigiwa simu na bwana Martin Cooper, mgunduzi wa simu ya kwanza, lakini ilikuwa ni kama unafiki fulani hivi, kwa sababu ukigundua hapa utasikia jamaa anasema imebidi, utasikia jamaa anasema ninazungumza na wewe kwenye simu ya mkononi, lakini simu halisi ya mkononi ya kibinafsi na yenye uwezo wa kubebeka mkononi. Hapa akawa kama anamponda rafiki yake swaiba yake huyu bwana Bell, bwana Dr. Angel ambaye alikuwa ni mmiliki wa Bell System, ambaye mara ya kwanza wao walikuja na teknolojia ya simu ambayo inashikika hivyo pale kwenye gari, yani huwezi ukamove kana nayo sehemu yoyote. Sasa ukipenda chokifanya can call me nice sauti na nasi niguse hapo kwenye Instagram mtandao pendo mtandao mama, bofya blue button inaandikwa follow up, nitakufollow back, maisha yakae sawa zaidi, lakini sio kesi sio mbaya. Ukagusa hapo kwenye YouTube alama ya subscribe, utakuwa umetisha zaidi.